Chako, kipawa chako usikiache. Kipawa chako usikitupe, kwa sababu hiyo ndio thamani yako. Kuna kanuni ya thamani, kubadilishana thamani. Kuna mahali hapa alikuwa anasema, yes, amepata idea, wazo, kaachiliwa. Mpaka saa hizi tumekaa hapa. Sasa ile wazo lake anataka kulifanya liwe thamani kwako. Ndio maana uko hapa unataka kujitambua ili ile thamani yako ifanyaje? Ipatikane. Lakini usipochukua hiyo kanuni ya kutaka kubadilishana, hapa mnabadilishana. Wazo da limedondoka kwa Baraka, wazo da linaruka kwa mtu mwingine hapa. Tusingeona mnaimba leo. Ni thamani ya kubadilishana. Kwa hiyo katika kubadilishana, mtabadilishana leo hivi, mwisho wa siku nyinyi mtakuwa watu wengine ambao kuna siku mtakumbuka tuliwahi kuwa kwenye impactful mind. Leo tuko mahali hapa. Kwa hiyo kila mtu duniani ana kitu. Mungu hakumleta mtu hivi hivi. Mungu alimleta mtu akiwa na kusudi. Kila mtu ana kusudi lake, awe wa aina yoyote, lakini lipo. Unaweza ukamwona mtoto mdogo, tulikuwa kuna katoto hapa kanarukaruka, lakini huwezi kujua yule mtoto ana kitu ndani yake kimewekwa. Ni ile tu kujitambua. Kwa hiyo nitaomba wakati kila kitu mnaelekeza, usikubali kupoteza muda. Kuna mtu ameongea muda hapa. Usikubali kupoteza muda. Wakati unapoteza muda, tuliambiwaga siku moja na speaker mmoja, nafikiri ni Joel Nanauka. Sio, ni mtu mwingine. Nilitaka tu kusema huyo, najua wote mtakuwa mnamjua. Akasema kuna wakati wa mchana na wa usiku. Nyinyi hapo mpo mchana tena sijui saa 4. Mimi hapa nipo saa ngapi? Eti majaji? Saa 10 eh? Yeah. Saa 10. Kwa sasa nikiangalia nasema da, na mimi ningekuwa saa 4 like that lady. Ningekuwa saa 4 saa hizi na mimi ningeanza hapa. Lakini niko saa 9 eh? Saa 9. Kwa naanza kujigundua saa 9 naanza kuvuta shuka. Navuta shuka, kumekucha. It's too late. Msifanye hivyo. Msipoteze muda.